Ni mseme.
Jamani msiondoke jamani.
Kelly msubiri, nachukua dakika 10 tu. Sawa.
Kile unani unanichukia sasa hivi.
Kageuka hivi. Unaenda hapo usiende mbele. Ah.
Simama. Wale nakutangaza kama wewe mwanaume wangu kaa. Sawa. Sawa. Unadhani mimi najali simu? Njoo. Unataka kujaribia wanawake zako wote.
Emka geuka huko. Sasa utokee mbaya.
Sawa.
Alafu focus na kwa usiniangalie mimi, maana akili yako yote iko kwangu mimi, usinitazame mimi.
Kwa nenda kule?
Angalia kwenye kamera.
Haya.
Kelly yupo hapo? Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Chanuo Nchakali. Niko naye hapa mwanadada ambaye mimi naweza nikasema mimi ndo nimempa nafasi ya kurudi tena duniani. Hii ni kweli 100% na hawezi kupinga. Ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, lakini pia ni moja kati ya watu ambao nawasapoti na wananisapoti pia. Chanuo, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Safi, uko poa?
Niko vizuri kabisa.
Harakati zinasemaje?
Napambana. Si haba.
Okay. Kuna kitu ambacho nilikiona hapa kati, ulikuwa unazindua biashara yako kwenye ile ilikuwa Sabasaba, nikaona una ubuyu na nini, alafu end of the day ukaja ukapotea. What happened?
Ile ilikuwa sio rasmi kwa sababu nilichukua kwa mara moja ili niuze Sabasaba nisiende kukaa tu bila kufanya chochote.
Okay. Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya watu wanatamani kumuona Chanuo akifanya biashara. Una jina kubwa, ulikuwa na jina likapotea, alafu umerudi tena kwa nafasi fulani. Watu wanatamani kumuona Chanuo akisimama kwenye biashara zake, akifanya biashara zake yeye kama yeye, pasi na kutegemea sanaa, yani sanaa iwe sehemu ya pili kwenye kupata mlo wake wa kila siku. Pengine labda Chanuo ushai kulifikiria hili?
Na niko mbioni, kwa hiyo wataona mashabiki zangu, wataona ninachoenda kukifungua, lakini siwezi kuongea, husda ni nyingi sana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo likifikia wataona wakae tu karibu na akaunti zangu.
Okay. Kwa maana kwa sasa hivi uko tayari kabisa.
Yeah.
Okay. Sawa. Mimi niseme tu ni moja kati ya watu ambao huaga nafuatilia sana interview zako. Hapa kati sio zako tu, nafuatilia interview zako alafu na account fulani huwa naifuatilia, kuna maneno maneno yanapigwaga vijembe sana. Na hilo unalijua. Hapa kati niliona umefanya moja ya interview, ilikuwa kwenye uzinduzi wa kitu, sikumbuki ilikuwa nini, lakini ilikuwa uzinduzi. On that interview ulizungumzia kuwa baba wa watoto wako haudumii chochote. Sitaki kuanzia hapo direct. Nataka tuanzie nyuma kidogo. Kulikuwa kuna mkanganyiko baina ya watu nyinyi wawili. End of the day kuna rumors zikaja kwamba mmerudiana. Sikujua kulikuwa kuna nini kinaendelea, lakini pengine pia kulikuwa kuna ukaribu kati yenu, ndio maana hizi rumors zikarudi. Hichi pengine ndio kilichofanya mpaka msiwe na ukaribu tena kwa sasa hivi.
Unajua nimechoka kuyazungumzia hayo sana sasa hivi.
Oh yeah.
Ila ninachoamini napumua afu na mahusiano yangu.
Okay.
Kwa hiyo kama na mahusiano yangu natamani tuyaongelee hayo. Yeye kwa sasa hivi sio rasmi kwenye maisha yangu.
Okay.
Tumeshavuka, wewe unajua. Na sijawahi hata siku moja kurudia naye toka tumeachana.
Okay.
Kwa hiyo tuongelee mpenzi wangu mpya anayonipa raha.
Duniani. Sawa sawa. Lakini swala la yeye kutoa huduma kama baba halikuumizi?
Haliniumizi, kwani liniumiza?
Okay. Ila sakata lenu lilifika mpaka serikalini. What happening?
Sitaki kuliongelea Laina.
I just want you to make it clear. Unajua muda mwingine tunaweza tukazungumza upande mmoja, upande wa pili ukaonekana unaonewa sana pasi na yule mtu muhusika ama mlengwa kuzungumza chochote. Na yeye ni mmoja kati ya watu ambao wanaposti vitu vingi sana vinavyowahusu wanawake kwenye mitandao ya kijamii. Ukioa mwanamke wa mitandao, siku ya mwisho atakuja kukuacha kwenye mitandao. Ukifanya hivi mwanamke anafanya hivi, anafanya hivi. Ukikutana na mwanamke basi, yani ni hivyo, ni mtu ambaye anazungumzia sana issue za wanawake. I just want you to make it clear kwa sababu upande wake vitu anavyoviongea, anavyoviandika kwenye account yake Instagram sio rahisi kwa yule ambaye ni mgumu kuelewa kwamba hivi vinamgusa nani. Lakini kwa sisi ambao tumesoma Cuba alafu tunaelewa nini ambacho kinaendelea chini ya kapeti, huwa ni rahisi kwetu kuona nini kinachoendelea sasa hivi na nini kinachofanyika. What's happening?
Mimi ushakuona nimezungumzia kitu chochote kwenye akaunti yangu kinachomhusu yeye?
No. No. Hapana.
Ukiona sizungumzii chochote ujue nimeshavuka. Na kama nimevuka sijisikii kuongea vingi kwa sababu unaweza kuongea ukaonekana wewe ndio mkorofi, unanielewa?
Oh yeah.
Kwa hiyo sijisikii kuzungumzia chochote. Najisikia kumzungumzia mwanaume wangu mpya kwa sababu ni mwema na ananipa ninachokitaka, najua thamani ya mwanamke.
Okay. Okay.
Mtu ambaye hajui thamani ya mwanamke anaweza kuongea chochote kwa mwanamke.
Okay.
Lakini anayejua thamani ya mwanamke lazima amheshimu mtu wake. Yaani hata iwe imetokea mmegombana, mmeshikiana mapanga, unanielewa? Haswa mkiwa wazazi.
Okay.
Kwa kama kuna vitu vyote vinaendelea kwa sababu mimi sijui wala sifuatilii huko, basi ndo atakuwa labda hayuko sawa.
Sawa sawa.
Lakini mimi huko nimeshatoka kabisa. Yaani kwanza nimesahau ndo nani?
Pengine huyu mwanaume wako sasa hivi ndiye anayesimama kwa watoto wako.
Hapana, mimi napambana, nafanya kazi sana.
Okay.
Sio chochote, yeye anapambana na mimi sana.
Okay.
Yeah, mimi napambana sana na watoto wangu.
Ukisema yeye anapambana na wewe sana, kivipi yani?
Ananipambania mimi, si ndio mwanamke wake.
Okay.
Lakini watoto wangu ni watoto wangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafanya sana kazi kwa sababu ya watoto wangu.
Pengine anasimama kwenye nafasi ya baba kwao.
Yeah.
Okay.
Anasimama kwa nafasi ya baba. Ila kuna kupambana sipendi kumfanya mtu ajihisi. Naelewa? Mimi Laina unanijua, nafanya kazi sana ya. Kwa hiyo mimi watoto wangu najivunia mwenyewe, nalea mwenyewe, nataka niwe mimi ndio kila kitu kwa watoto wangu. Na wajivunie mimi.
Okay. Ulishawahi kujutia ndoa ambayo uliingia ikakuletea matatizo, sokomoko, kushuka, kupanda, vitu vingi, mwisho wa siku ikakufanya ukawa mental ill kabisa. End of the day ukarudi kusimama kwenye nafasi yako ambayo uko sasa hivi?
Namshukuru Mungu kwanza sijutii chochote.
Okay.
Naona ni mapito na ilikuwa ni sehemu ya hatima yangu na imeshapita hiyo hatima, nilipangiwa nipitie huko ili nije kula mema yangu. Kwa hiyo na yala hayo mema na yala hayo matunda na enjoy na mwanaume wangu ambaye nilipangiwa nipitie kwenye magumu ili nije nikutane naye.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine mwanaume kama yule ambaye aliyekuwahi kukuoa, akitokea mwingine wa design ile, unaweza ukadumu naye kwenye ndoa kwa sababu tayari umeshasoma. Umejua kwamba wanaume wa design hii wanaweza wakawa hivi na hivi na hivi na wakawa hivi ndani wakakaa hivi tukaishi salama usalimini.
Kumjua ni ngumu kwa kweli. Yaani hiyo ni kumuomba tu Mungu kwa kweli, lakini wanavyokuja kuja wewe utongozi. Yaani unakuja kuja umjue rais huyu ni mwema, ukiingia kwenye ndoa ndo mtu anabadilika. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Mimi namuomba tu Mwenyezi Mungu kama huyu ni bora kwangu ifikie, kama sio bora Mwenyezi Mungu atamuondoa.
Ila huyu sasa hivi nimesikia anaitwa Kelvin. Anaitwa mimi nami. Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Steve.
Steve. Na uko tayari naye? Ikitokea nataka ukuoa Chanuo, uko tayari kubadilisha dini?
Oh ya, huyo Mnyamwezi nampenda.
Na uko tayari kwa chochote kile.
Kila kitu.
Na ndio maana unamweka sana mitandaoni kwa kumtaja jina lake. Okay. Kuna rumors katikati mimi nilisikia Chanuo na mimba, Chanuo na mimba. Hey, sijui.
Mimba ya nini tena ndugu yangu sasa? Hapana, sio na mimba.
Ila tu ulinenepa. Ah, mwanangu unatunzwa. Tuseme unatu?
Natunzwa.
Sawa sawa.
Anajua thamani ya mwanamke.
Okay.
Yeah.
Unaweza kumuelezea vipi mwanaume wako sasa hivi?
Mungu ampe moyo huo huo. Sina cha kumuongelea zaidi. Natamani aendelee kusimama kuwa baba kwangu hivyo hivyo, sio kwa hela. Ni mtu ambaye ananipigania sana kwenye mambo yangu, kunipa ushauri, kuniambia simama hivi, simama hivi, usifanye hiki, usifanye. Yaani unanielewa? Kwa hiyo ni mtu ambaye ananicontrol sana, kitu ambacho mwanamke ukiwa unasimama mwenyewe huwezi. Lakini yeye yupo ananisimamia, yuko nyuma yangu. Kwa hiyo ndio kila kitu kwangu.
Okay.
Namshukuru sana, ni bora sana kwangu.
Sawa. Tuzungumzie ile scene ambayo uliifanya ya kushika nyoka. Ilikutoa machozi sana. What happening?
Ilikuwa ni kweli, ni sini ilikuwa ngumu, nyoka alikuwa ni wa ukweli yule.
Okay. Yes, I remember nilikuwepo that day. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni katikati ya kazi yangu.
Okay.
Kwa hiyo alivyokuja nyoka nilikuwa sijui. Mwisho wa siku nikamzoea nikashoot.
Okay. Sawa, neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia?
Nawapenda sana. Waendelee kunifuatilia, mimi bila wao sio kitu chochote. Na waendelee kumpigia promotion shemeji yao Steven.
Kwenye nini sasa?
Chochote tu.
Kwani Steve anafanya nini?
Anavyonisaidia tu kunipa mawazo.
Kwanza anajishughulisha na nini?
Unajua sasa hivi afya ya akili ni ngumu, ni nini sana.
Ndio kila kitu.
Kwa hiyo yani mtu anayenipambania mpaka nasimama imara na watoto wangu, wampigie tu makofi.
Steve anajishughulisha na nini?
No comment.
Hayuko Tanzania.
No.
Ni mtu ambaye sio Mtanzania.
Sio Mswahili sana. Ni Mtanzania.
Au ni Mtanzania lakini hayupo Tanzania.
Haishi Kiswahili.
Hayupo Tanzania. Anaishi wapi?
Huko nje.
Sawa bwana, mimi niseme asante sana.
Nimependa.